Unajua sasa kila mtu ako kwa bedroom yake. Na madam alikuanga na ile tabia ya kila usiku before saa 2 mnafaa kuwa mmelala nyi wote.
Ah. Aha.
Sasa kazi nafaa kuwa nimemaliza by saa 1, nimepika hadi supper, nimewaserve wakule ili walale. By saa 2 hakuniongelesha. Nikamuuliza, huku usiku kuna kitu hutembea? Hakuongea, ananiangalia tu. Nikamuuliza, mbona uniongeleshi toto? Haya, ananiambia huku kenye umeona hufai kusema.
Eh, na ni katoto ka 7 years.
Eh, akaniambia sikize vizuri. Akaniambia, unaona kwa hii nyumba hivyo venye umezoea kuamka usiku, nataka uwache. Sasa juu sasa yeye amekuwa open na mambo ya usiku, nikaamua hata mi acha niulize. Niulize nini vitu nimekuwa nikiona previous hizo usiku usiku venye huwa nasikia.
So ngoja.
Mbea hapo nje, wakaomba wakaingia. Kuingia naye Mr. Brian na Mama Lea na Lea wako side ya bedroom wanang'ang'ana kunifunga kabisa nisitoke. Pastor akaingia, wakaomba, wakaomba, the more wanaomba, the more wanaomba.
Ngoja. Hello sasa.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Hata mi niko poa. Nafurahia uko umefika hapa.
Asante.
Kwa majina mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti na watu, unajua watu wanapitia situations ngumu ngumu kwa hii life na huenda kupitia your story iweze kufunza mtu mahali 'cause ni kabisa watu wanapitia mambo, but kabla hata niendelee kuongea zaidi, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Mi naitwa Sarah Syombua. Nimezaliwa side ya Kiambu Ruiru. Nimelelewa huko tangu nikiwa mdogo, nimesoma primary, secondary, nikafika hadi form 4. But sikuweza kusoma university.
Oh, ngoja kwanza, ulizaliwa peke yako?
Kwetu tuko watoto wanne. Na kwetu familia yetu hatuyuko wealthy, hatuna pesa. Mamangu struggle kuhustle. Plus pia mi ndio first born, namsaidia kuhustle hivyo ili tuweze kulea wadogo wangu.
Hey, first born wanakuanga na majukumu.
Hiyo nayo. Sasa kwa hiyo harakati ya kustruggle hivyo ikafikia time nikaanza kuulizia job.
Ukiwa umemaliza shule?
Eh, nilikuwa nimemaliza form 4. But sasa juu ya venye situation ya kwetu iko background, sikuweza kuenda university ama tuseme hata college. 'Cause mamangu ni single mom, hatuna baba.
Oh. Kwa hivyo hata hii masomo umesoma na shida ndo ufike form 4, eh?
Kustruggle. Yeah. Sasa juu hatuna baba, mama angeweza kunipeleka university. Hata ile yenye tuseme maybe anipeleke course hangeweza. Sasa juu ya hivyo ikabidi tu nizoe kuhustle. Sasa kwa hiyo harakati ya kuhustle nikaamua siku moja kuulizia job hata kama ni ya nyumba.
Because hii kuhustle haitupei pesa enough. Unaona kwetu mama ako na watoto wanne, wote wanne pia wanahitaji kusoma, kukula. One day nikapatana na rafiki yangu, akaniambia kazi ya nyumba, housemaid, ukuwa na pesa, niende nijaribu kutafuta. So nilijaribu kutafuta huko Ruiru, nikaona sipati. Ikabidi niamue kutafuta huku nje. Nikakuja kwa aunti yangu mmoja anaishi Nairobi.
Kwa hivyo Kwa hivyo kulikuwa na family members wa kina mamako?
Eh, sister yake. Sister yake akaniambia juu nimemaliza shule na sina kitu nafanya, niende ani host huko kwake, nitafute job huko Nairobi. E, ni job yenye naweza pata. Saa juu mi nilikuwa nimeambiwa housemaiding inakuwa na pesa, nikaamua niende nitafute huko. For the first one week sikupata, sikufanikiwa. But sasa wiki ya pili tukaambiliwa na madam rafiki ya auntie sasa. Akatuambia kuna madam anatafuta mfanyakazi. Sasa juu nilikuwa ile harakati nahitaji kazi kabisa.
Ulikuwa desperate.
E, nikasema nitaenda. Haya, auntie hakukataa, nikapigia mam, nikamwambia nimepata kazi. Akaniambia naweza enda. Haya, tukaenda tukafika huko, ilikuwa side ya Kanairo. Kanairo Estate na hiyo side. Sasa after kwenda nikapata huyo madam alikuwa anaitwa Mama Lea na alikuwa pia na bwana, bwana alikuwa anaitwa Brian.
Aya.
Aya, alikuwa na watoto wawili. So akaniambia anahitaji mfanyakazi na kazi ya kwake alikuwa na rules pia za nyumba. But before tufikie rules, aliniambia atakuwa ananilipa per month 15K.
Eh, kazi ya nyumba.
Eh, 15K.
We.
Ah, mimi kusikia hivyo nikajua nimefika.
Walai, nyumba 15K.
Nimefika. 15K per month. Alafu unaona situation ya kwetu. Kaambia Mungu asante. Umenibariki. But sikuwa najua the moment nilistep hivi kwa hiyo nyumba, hapo ndipo maisha yangu ilichange.
Oi.
Hapo ndipo mashida zangu zilianza. Juu after kukuja siku za kwanza walinikaribisha vizuri. Siku atakumbuka hata sikufanya kazi siku 2. Nilikuwa kama guest sasa. Ndio sasa wanifunze mambo ya huko.
Kazi kazi.
Eh, juu naona sasa mi ni ushago, sijui kutumia vitu za huko. Wanifunze kutumia vitu za kitchen, kupanga venye huko upangwa, anifunze sasa. Haya, siku ya tatu sasa ndio nikaanza job. But sasa rules za huko, ulikuwa ukiamka asubuhi unakula once.
At once.
Eh, ukishakula asubuhi hakuna kukula tena hadi usiku.
Hadi tena kesho asubuhi ama lunch ndio amkuli.
Unaona ukikula once kwa hiyo nyumba hakuna kula tena. Sasa but siku mind sana juu unaona lazima ujisacrifice ndio gain. Aya, ulikuwa unaamka asubuhi, we kula venye unaweza, tumbo yako ijaze kujaza. Juu hakuna kukula tena. Aya, nayo kuoga unaoga saa 7 tu, Hakuna kuoga asubuhi, unaoga saa 7 mpaka sasa kesho. Aya, nikaanza hivyo job, nikaendelea. Sasa nikiwa wiki ya pili, juu alikuwa na watoto na hao watoto wake walikuwa, mmoja alikuwa 7
7 years.
Mwingine naye alikuwanga 11. Aya, sasa huyu mtoto wa 7 years hakuwa anaongea sana. Alikuwa ule mtoto mtulivu, hata hachezi sana. But huyu wa 11 alikuwa mchezaji sana, walikuwa wamebond vizuri hata na watu. Wanasikizana pia na mamake. Aya, sasa ikawa sasa watoto wamefikia nini, midterm. Watoto kufikia midterm, si ni ile wamefunga? Juu wao walikuwa wanasomea boarding. Ile wamefunga sasa, ikabidi nini, wakuje home, tukaange nao home. Sasa hapo ndipo mambo ilianza.
Watoto venye wanakaa na we home.
Watoto wameenda Yeah. Ikakuwa ile usiku nikiwa nimelala, unajua sasa kila mtu ako kwa bedroom yake. Na madam alikuanga na ile tabia ya kila usiku before saa 2 mnafaa kuwa mmelala nyi wote. Sasa kazi nafaa kuwa nimemaliza by saa 1, nimepika hadi supper, nimewaserve wakule ili walale. By saa 2 wakiwa wamelala, ilikuwa ile yenye hata nikiwa nimemaliza, hata kama sisikii usingizi, ile usingizi tu inakuja hujui kwenye imetoka. Unasikia umechoka, macho tu inataka kujifunga ulale. Haikuwa kitu ya kawaida. But siku nini sana juu naona pia nilikuwa nafanya kazi. Sasa mi nadhani ni ile kuchoka, uchovu. Haya, siku moja ile harakati ya kulala, si tunalala saa 2. Siku moja sikuwa ni, kuna nini nilikuwa nimeweka kwa nini, manguo.
Ukuwa ume?
Sikuwa nimefua, kuna nguo sikuwa nimefua ya mtoto. Sasa nikasema juu nimemaliza na wako kwa rooms, acha nikimbie nifue Nianike.
Wanike.
Madam hata notice. Sasa nikiwa nini, side ya kufulia ilikuwa hii ni sitting, balcony ya kufulia ilikuwa na hapo karibu na sitting. Sasa dirisha iko hapo, ulikuwa unaona sitting. Sasa nikiwa na hapo, stima si zimezimwa. Sasa mi nimewasha tu ya balcony na bedroom yangu. Juu bedroom yangu na kitchen na balcony zilikuwa zimekaribia. Unaona juu mi ni mfanyakazi. Sasa nikiwa na hapo balcony, side ya sitting nasikia ni kama kuna watu wanaongea.
Aya. Na ni saa ngapi saa hiyo?
Hiyo masaa ni kitu saa 4 hapo, saa 3 inaelekea, saa 4 inaelekea. Ai, nikashindwa, si watu wamelala, nani anaweza kuwa akiongea? Aya, nikadhani maybe ni madam ako kwa simu, maybe TikTok hivyo. Siku mind sana. Nikafua, si nilikuwa na nguo za watoto. Nikafua fua, nikachelewa, nikamaliza kufua kitu saa 6 hapo. Kumaliza ndio sasa niende nilale sasa, ni change nguo juu zenye nilikuwa nimevaa zilipata maji. Ndio ni change nguo sasa niende nilale. Ile side ya sitting nilikuwa nasikia steps.
Na hakuna watu unaona?
Na sioni mtu na ni saa 6.
Kasema
Sasa hiyo madam alikuwa wapi?
Madam, sio masaa niliacha wote wameingia bedrooms. Kila mtu ako kwa bedroom yake. Nikaenda nikasema acha niende nichungulie. Juu sasa unaona uko furious, unataka kujua hiyo ni nini. Ile harakati ya kwenda kuchungulia, nakuta kuna giza, yani sioni vizuri, but unasikia hapa kuna mtu anatembea. Na ile walking inaenda round na inaenda backwards. Nasikia mtu nikaa anarudi na nyuma akienda round. Nikaamua nini? Niwashe nini torch ya simu yangu, nilikuwa natumia ka button. Nikasema acha niwashe juu nikiwasha stima maybe madam atasikia sijalala, hii itakuwa kelele ingine. Aya, nikasema acha niwashe buttons. Ile harakati ya kuwasha, hautaamini kenye niliona. Nilipata ni kama najua paka.
Paka.
Yeah. Ni paka but side ya chini iko na miguu ya mbuzi. Na uso ni ya binadamu.
Ni kiumbe tu yekieleweki.
Haieleweki. Vile niliona nilizimia tu. Ile kufaint juu nimeshikwa na mstuko. Nimeshindwa kumove. Sijaiona kitu kama hii kwa maisha yangu. Sasa nikashindwa kumove. Nikaona inakuja forward. Ilikuwa inakuja sasa penye niko. Juu naona nimeiona.
Inakukujia.
Na mimi ile harakati ya kushtuka nimeshindwa kumove. Unajua kuna watu hushtuka wanashindwa kusonga mahali wako. Nikaanguka. Kuanguka kutoka hapo sijui nini iliendelea. Nikajisikia the next morning. The next morning kuamka nikajikuta bedroom yangu.
Na ulianguka sitting?
Na mimi mwisho nakumbuka nilijiacha wapi?
Sitting.
Sitting. Nikashindwa nini endelea. Nikasema maybe ni madam aliamka akanikuta akaamua kunisaidia nipeleke bedroom. Aya. Hiyo siku nikanyamaza, but niko ile yenye nataka nimwambie but naogopa kumwambia.
Hutaki kukimbilia kusema.
Alafu pia unaona naogopa akose kuniamini, aseme niko na mambo yangu. Nikanyamaza hiyo siku hivyo, but hiyo siku nakumbuka nilisumbuka sana.
Na mawazo.
Nikifanya kazi yangu kwa nasumbuka sana. Aya, hiyo siku mchana asubuhi nikaamka nikapika chai. Bwanake alikuwa anaendanga kazi 5. Brian sasa, alikuwa anaitwa Mr. Brian.
Na wewe ndio bado utapikia chai?
Sasa ni alarm iliniamsha kawaida 4. Nikaamka, nikaenda nikapika chai, nikaserve Mr. Brian akakuja akakula. Ya, alikuwa anakuja kukula peke yake juu watoto wamelala pamoja na bibi yake sasa Mama Lea wamelala. Sasa akiwa hapo anakunywa chai, nasikia nimwambie, nisimwambie. But ile tu nasikia tu naogopa kusema.
Juu hujui unaweza sema wa react aje.
Nikasema acha ninyamaze. Akakunywa chai akatoka yeye akaenda. Takuenda nikachukua nini plates zenye alikunywa chai, nikaenda nikaendelea na kazi yangu. Masaa ya saa 1 hapo sasa ile familia ingine ikaamka, watoto na madamu. After wameamka, si tena nipike chai ingine niwaserve.
Sasa unapika chai mara mbili?
Yeah, mara mbili. Hii asubuhi napika kikombe moja, anakunywa inaisha. Alafu sasa ndio nipikie.
Upike main yenye unaweka hadi kwa flask.
Na nilikuwa nakunywa chai after wao wote wamekunywa. Aya, after wameamka nikawaserve breakfast wakakunywa. Madam akatoka. Hiyo time nakumbuka aliniambianga Ameenda kushughulikia shughuli ingine, alikuanga na kazi yake duka yake ya manguo. Sasa akaniambia acha yeye aende angalie site ya nguo venye job inaendelea. Mimi niachwe home na watoto na niwaangalie vizuri. Nikamwambia ni sawa. Akaenda. After ameenda, tukiwa hapa na watoto, unakumbuka nikwambia ule mtoto wa 7 years hakuwa talkative.
Mwenye Ehe.
Haya, but huyu wa 11 alikuwa yani mtu ako active sana. Haya, tukiwa kwa nyumba nikiendelea na shughuli yangu, huyu mtoto wa 11 years akatoka kwenda kuchezea huko nje, nikaachwa na huyu wa 7 years kwa nyumba.
Huwa 7 hadi kucheza cheza hakuwa mtu wa
Hakuwa, yani yeye alikuwa TV ama simu, akae tu peke yake. So nikiwa hapo nikaona mtoto hajaongea, acha nijaribu nimfanye awe nini, active.
Active.
Nikamuita akakuja, nikamuuliza nini hapendi kucheza, aongei, ana nod tu kichwa. Haya, nikamuuliza, unajua any game yenye tunaweza cheza wawili nikusaidie tucheze? Akaniambia hapana, mi hata sipendi kucheza. Sikuishindania sana juu ni mtoto. Sasa ikakuwa ile yenye namforce kucheza ili aache kuboeka. Lakini hakuwa na interest ya kucheza.
Hataki mashughuli zote.
Eh. Sasa ile harakati nikaamua ile incident ya usiku nimuulize.
Huyo mtoto.
Eh, juu nao unajua watoto huongea ukweli. Nikamuuliza, jana usiku kuna kitu ulisikia ikitembea? Akaniangalia at first, hakuniongelesha. Nikamuuliza, huku usiku kuna kitu hutembea? Hakuongea, ananiangalia tu. Nikamuuliza, mbona huniongeleshi toto? Haya, ananiambia, huku kenye umeona hufai kusema.
Eh, na ni katoto ka 7 years.
Eh, kaniambia huku kenye umeona Sara, Hufai kusema juu ukiambia mum huku hutoki.
Hufai kusema.
Nikamuuliza, as in, unaniambia nini? Unamaanisha nini? Akaniambia utakuja kuelewa venye the more unaishi huku the more utaenda uta understand.
The more utaelewa.
Siwezi kuambia kila kitu. Eh, hiyo kitu ikanishtua. Nikawa nafikiria sana. Nashindwa huyu mtoto hiyo maneno ameniambia na ni mtoto inamaanisha nini? Sasa mi ile harakati ya kutaka kujua sana. Hiyo mchana saa 7 ikafika, nikawapikia, ndio sasa na mi nikaenda kuoga. Unakumbuka nilikwambia kuoga ni saa 7, but kwa maid kula ni once.
Kwa hivyo hata ukipikia hao watu lunch hukuli?
Hakuna kukula tena. Sikuli, nakula tu asubuhi.
Ai. Hata kama wanakulipa hii 15 iko na mambo mingi.
Eh, nakula tu asubuhi. Kuoga ni saa 7 na tena sasa utaoga the next day. Aya, after nimewapikia lunch watoi, nikawaserve, nikaacha wakikula, nikaenda kuoga. Ile after nimeshower, nimevaa nguo, nikarudi side ya dining, nikachukua plates, nikaenda nikaendelea kuosha. Madam akafika pia yeye nikamserve akakula.
Una serve everybody lakini uonji.
Sionji. Hata nipike kuku nini, hakuna kuonja. Wewe ni ile chakula walibakisha usiku ndio utakula asubuhi pamoja na chai, hakuna kukula tena. So madam akakuja nikamserve, after kumserve wakaenda side ya sitting sasa kuwatch vipindi zao hivyo, masaa ikasonga songa hivyo, jioni ikafika. Nakumbuka nikwambia tunalalanga before saa 2 ama saa 2 sharp.
So juu ya ile incident sisikii kulala. Nataka kuchunguza juu pia ule mtoto ile maneno aliniambia inanisumbua.
Yeah. Ati usiulize, usiseme kitu umeona.
So nikaenda nikawaandalia supper, wakakula. After kukula, huko nyumba ilikuwa inalala ikiwa safi. After umepika lazima uoshe vyombo, uoshe kitchen, sitting, urudie, hata kama ni kusafi unarudia tena. Nikafanya the same thing, wao wakaenda kulala. So pia mi nimejifanya nimeenda kulala but sipati usingizi. Aya, nikiwa hapo kwa bed nimekaa tu, masaa ikasonga ikasonga, kitu saa 8, saa 5, saa 6 hapo ikielekea, nikasikia zile steps tena, but this time hizo step zinatembea ni kama step anaenda tatu mbele anasimama, tatu nyuma inasimama, yani inaenda
Saa 5 usiku. Ui. Ziko continuous, zina pause, zinaenda endelea.
Zinaenda zikipause, unasikia ni kaa ziko everywhere. So nikasema hapana, si mi naota, hata kama ni kuhallucinate, hii yangu is too much, hii yangu hapana.
Huko we si wazimu.
Bas, nikasema hapana, leo naomba Mungu tu nisifaint, nijaribu ni discover kitu ni nini. Nikafungua mlango ya bedroom. The moment nafungua nasikia tu baridi inapanda,
Unasikia baridi kwa mwili.
hadi nywele za shingo huku zinasimama.
Umethithimũkwo.
Bas, but this time kufungua, nikienda side ya sitting, si zilikuwa zinatembea, zika stop. Kustop, mimi tu na kale ka button kangu juu naogopa kuwasha stima nisikike. Nikawasha ka light. Najua sasa light ni ndogo imuliki kwote, ni ile yenye unatafuta. Ile harakati ya kutafuta, this time sikuona kenye niliona last time. This time niliona ni kaa nimeona madam, but anapita kaa kivuli ile yenye simuoni vizuri. Namulika tu hivi, nasikia mtu amepita, namulika simuoni. Kenye ilifanya nijue ni madam ni nguo. Alikuwa anapenda kuvaa dresses hizi za watu wa Mombasa hizi unaziona dresses. Sijui wanaziita dera hizo.
Dera.
Alikuwa anapenda kuvaa hizo. Ile harakati ya kumulika nikaona tu dera imepita. Ilipita ikienda side ya kitchen. Nikasema ai, madam sahi ameamka na yeye huwanga haamki. Yeye akishalala saa 2 mpaka asubuhi ndiye ataamka. Nikasema acha nifuate nione ama ni yeye ukweli. Ile harakati ya kufuata hivyo kwenda kitchen nikapata ukweli ni yeye.
Aya. Ni yeye anatembea.
Eh, nikapata ukweli ni yeye. Nikashtuka, nikamuuliza, "Madam, unafanya nini kitchen saa 6?" Na nimemuuliza akanijibu, "Huku ni kwangu."
Si anaweza kuwa anywhere anytime.
Unataka nisitembee aje? So sikumind sana, nikamwambia pole. Ni ile tu nimesikia mtu anatembea, nikaamua ni check. Kaniambia rudi we ulale usiamke. Nakumbuka after ameniambia hivyo nilishikwa tu usingizi, sijui ilitoka wapi. Nilienda tu direct nikiwa nimelala, sikuamka kutoka hapo.
I think ulilala ndio usijue vitu zinaendelea tena.
Niliamka tu kawaida.
Aliona unafuatilia maybe akakupea usingizi.
Yeah. Nikalala, nikaamka venye tu huwa naamka 4, alarm ililia 4. Kuamka 4 nilikuwa naamka nikiwa nimechoka na sijafanya kazi usiku. Unajua sasa kulala unafaa unalala upumzike. But mi nalala naamka ni kama mtu amelala akifanya kazi. Na nasikia nimechoka.
Hata sijatosheka usingizi. Hiyo incident nilikuwa nashindwa sana ni nini mbaya na mimi. Nikaamua kwenda kuambia madam ama maybe niko mgonjwa. Maybe anipeleke hosi niangalie. Madam akaniambia hapana, basi kugonjeka. Wewe ni kuchoka juu ya kazi za nyumba. Hakuna kugonjeka, umegonjeka. So nikambelieve juu wenyewe nilikuwa nafanya kazi. Unaona nafulia watu wangapi nguo? Watu wanne. Na sasa ile nyumba ilikuwa kubwa, iko na rooms nne. Iko na rooms tano plus yangu. Aya. Sikushindania sana. Hiyo siku nakumbuka asubuhi nikipika chai. Huyu mtoto wa 11 years akaanza kuchange behaviors. Ikakuwa ile yenye asubuhi anaingia kitchen, haongei, na nilikwambia anakuwa active, anakuanga active.
Anakuanga Talkative at least.
Anaingia kitchen, haongei, anisalimii, nikimsalimia salimiki, ananiangalia tu. Ile yenye anakuangalia, ana stare hadi unaogopa. Unashindwa ni nini? Ama ni nguo umevaa mbaya, yani unajiuliza tu maswali.
Mbona anakaa zu kitu ieleweki?
Anaingia ananiangalia tu hivi. Ukimwongelesha haongei, ukimuuliza swali ajibu. Ah, sikushindania naye. Unaona ni mtoto, huwezi fikiria mambo mingi. Nikaendelea kazi yangu, nikapika chai, nikawaserve. Kuwaserve, after nimetoka ndio naye anatoka nyuma yangu, inakaa ni kaa ananifuata. Nikamuuliza ni nini ama nimekosea na uniambii. Unaona ile nyumba mi ni maid. Na serve kila mtu, hata ikuwe ni mtoto na mserve. So hakuniambia kitu, ananifuata tu ananiangalia. Nikamwekea chai akakaa chini akakunywa. Nikachukua plates, nikaenda nikaosha, nikakula chakula yangu, nika have breakfast yangu juu sasa mi nilikuwa nakula tu asubuhi once. Aya. Masaa ya saa 7 hapo before ifike saa 6 hapo, nikiwa kitchen ndio natayarisha lunch, huyu mtoto wa 11 years tena akaingia. This time kuingia aliniongelesha, but aliniambia tu maneno mbili. Alikuja akaniambia, "Sara, kitu ilikuleta kwa hii nyumba ufanye, hiyo ingine achana nayo."
Same thing na vile kale kandogo kalikwambia.
Yeah. Nikashindwa guy, kwani nini inaendelea kwa hii nyumba?
Hii ni warning nyingine umepewa.
Ya pili. Hapa sasa nikajua there is something wrong. Kuna kitu inaendelea kwa hii nyumba. Kuna kitu. Nikashtuka kabisa. Nikamuuliza, kwa hivyo hizi vitu naona ni za ukweli? Yeye aligeuka tu akaenda, hakunijibu.
Hataki maswali.
Yeah, akaenda. Sasa nikakuwa ile nimeshtuka kabisa. Kwa hivyo hii nyumba kuna kitu inaendelea. Nakumbukanga hiyo siku jioni nilipigia mam kitu ikiwa 6. Nikapigia mam nikamwambia huku kwenye nimeandikwa kazi, I think kuna kitu inaendelea mbaya. Mam naye alikuwa mtu wa kuomba. Juu unaona ako single mom, ana struggle sasa, alikuwa ule mtu ameokoka sana. Akaniambia, "Sara, fanya hivi, ukiwa kwa hiyo nyumba, iwe uko kitchen, iwe iko wapi, kaa ukiongea na Mungu wako.
Aya.
Kila kazi inakuanga na advantage na disadvantage." Sikumuelewa sana, but hiyo point ya kuomba nilielewa. Venye tu aliniambia nikae nikiomba, sasa nikakua kutoka hiyo siku, every siku naomba.
Na ile harakati ya kuomba, nikiomba nasikia kuna mtu. Kuna mtu ama kitu nyuma yangu ina breathe heavy. Nikiomba.
We.
Na nikiomba ile, nikiwa katikati ya maombi, madam alikuwa anakuja anabisha mlango mara tatu, ananiuliza, "Bado hujalala?" Nashindwa anajuaje sijalala na niko ndani, ako nje. Ananiambia, "Wacha kufanya kenye unafanya, we lala." Ananikatiza maombi.
Ana sense unaomba.
Basi. Ananikatiza na ni ile yenye unaona ukikatizwa maombi huwezangi kuomba tena vizuri. Sana lala tu. Nikilala, ikaendelea nalala, naamka nimechoka, usingizi. Yaani ni kama mtu ameshinda akilimishwa. Nikaona hii si kawaida. Ikafika Sunday moja, wao wakuwa wanaenda kanisa. Sunday moja nikaambia madam, juu Sunday huwanga nafanya kazi mapema, sina kazi mingi. Naweza kuwa nikienda kanisa, nitafute tu kanisa moja huko around, nikuwe naenda. Ushai shoutiwa, kukasirikiwa. Juu tu nimemwambia nataka kwenda kanisa.
Hataki uende kanisa.
Yeah. Aliniuliza, "Kanisa unaendea nini? Ni kanisa inakulipa ama ni mimi?" Unasikia venye anaongea? "Kanisa ndio inakulipa ama ni mimi?" So nikashindwa, guy. Kwani nimeuliza na ubaya? Alafu kwenda kanisa si vibaya. Juu unaenda kuabudu Mungu wako. Aliniambia, "Huku hatuendangi kanisa. Huku kama ni kanisa, ombea huku, fanyia mambo yako huku. Hakuna kwenda kanisa." Hiyo story ikaishianga hapo. So sikuwa naendanga church. Sikuwa hata naomba juu the moment napiga magoti kwenda kuomba lazima aingie. Sikuwa najua kwenye anatoka.
Ana sense Ukiomba.
Anakuja tu nastukia ndo huyu. Either anipe kazi, anitume ama aniambie wacha. Hiyo kitu ilinisumbua juu nashindwa Madam Lea, Mama Lea, yani mbona hapendi maombi? So nilikaa huko hadi one month. Najua sasa kila mwisho wa mwezi lazima upewe off, uende uone watu wenyu.
Na hii month ikiisha walikulipa ile 15K?
Aya, sasa hapo after end month imefika hivi, nilipewa pesa, yes, but sikukubalishwa kwenda mahali.
Ai.
Sikukubalishwa kwenda kwetu ama kuona watu wetu ama hata wao wakuja wanione. Aliniambia, "Shika pesa, huku hutoki." Sasa ndio akili yangu ikanirudisha nyumba. Nikakumbuka kale katoto ka 7 years. Hako ndiko kalikuwa kanaitwa Lea. Venye kaliniambia, "Huku ukiingia hakuna kutoka."
Ha?
Kwanza hapo penye usha discover kuna vitu zinaendelea huku.
Strange Things.
Yeah, huku hakuna kutoka. Nikaambia madam, hapana. Kila kazi mtu hupewa time ya kwenda, either uone watu wenyu ama wao wakuje. Akaniambia, "Sasa huku hakuna kutoka, si nimekulipa pesa yako? Tumia watu wenyu ama ukae nazo, but huku hutoki." Nikakuwa ile yenye tunabishana, namwambia hapana, mi nimemiss mama yangu na watoto wetu. Nataka niende niwaone. Akaniambia, "Sara, sipendi kuargue, kama husikii, toka, enda fanya kazi yako ya nyumba, huku hutoki." Na akaenda, akatoka akaenda. Kumbuka hiyo day nililia sana, nikapigia mum simu, nikamwambia huku hata sikubalishwi kutoka. Mama akaniambia, "Hapana, usilie. Wewe si ulitaka tu kazi, na juu hiyo kazi hakatai kukulipa, Anakulipa pesa yako yote, we vumilia tu.
Wewe fanya tu.
Maybe ako na kazi anataka kukupea, hataki uende. Maybe next month atakuruhusu ukuje." Aya, mama akanituliza. Hiyo siku nikatumianga mum, nakumbuka nilimtumianga 10K, akaachwa na 5.
Juu pia mimi naona kuna vitu nahitaji. Hiyo siku sasa jioni wakiwa dining wakikula, ilikuwa kitu saa 1 hapo, around saa 1:30 hapo. Wakikula, juu nilikuwa na waserve naenda kitchen kukaa huko, juu naona hufai kuwasimamia hapo. Wakiwa dining sasa, venye niliamua sasa kuenda, kawaida yangu kwenda, madam akaniambia hapana kuja. Walikuwa wamekaa tu hapo wote, Mama Lea, watoto na sasa Mr. Brian. Wakaniambia kuja, kaa hapa chini, kuna kitu tunataka tuongee. Nika sasa ile kutii, nikaketi, akaniambia kitu nataka kukuambia, nataka usikize na usikize vizuri. Akaniambia unaona kwa hii nyumba hivyo venye umezoea kuamka usiku, nataka uwache. Sasa juu sasa yeye amekuwa open na mambo ya usiku, nikaamua hata mimi acha niulize. Niulize nini vitu nimekuwa nikiona previous hizo usiku usiku venye huwa nasikia. Akaniuliza sasa, nikasema juu sasa amefunguka kuniambia story ya hiyo usiku, acha na mimi pia nimuulize yangu. Nikamwambia madam, siamkangi ni kutaka, ni vitu huniamsha. Amsikiangi hizo steps. Ile harakati ya kuwauliza sasa, unajua mi nategemea wao washtuke, waniulize steps gani ile yenye sasa unaona ile yenye unaambia
Ile mtu at least areact akisikia kwa nyumba yake kuna vitu zufanya.
Areact hivyo sasa. But yeye hawashtuki, in fact hata watoto washtuki. Wananiangalia tu, watoto wana smile. Wananiambia madam, nakumbuka aliniambia itabidi uzoe
Uwe.
hii nyumba, hivyo ndivyo kunaendanga, na for your own good and safety, wacha kuamka usiku. Unaona mtu anakuambia hivyo hata bila kuogopa. Uache kuamka usiku, la si hivyo kenye nakufanyikia usinilaumu. Nishakukanya. Mr. Brian ako tu hapo amenyamaza, haongei. Nikamuuliza Baba Lea, unasikia kenye madam ananiambia? Kwani nini inaendeleanga na hii nyumba usiku? Juu for the hizo wiki zimepita kuna vitu nimekuwa nikisikia whispers, miguu, nasikia movement huku all around.
Movement.
Siwezi kulala, nalala naamka nimechoka. Wakaniambia wewe zoea, fanya kazi ilikuleta, ingine wachana nayo.
Aya.
Nikashtuka, nikashindwa, kwani nilijileta wapi? Hata kama ni kazi, hii hapana.
Na hata kama ni kazi ya pesa mingi.
Hapana. Nikawambia mimi sitaki kazi, wacha tu nirudi kwetu. Wakaniambia Sara, hapa ukiingia utoki. Ndo maana nakulipa pesa mzuri juu hapa ukiingia utoki. Wewe na watu wenyu mumepoteanwa hivyo. We ni pesa tu utakuwa unawatumia lakini hawataikuona. Nikamwambia madam, hapana, hiyo nimekataa. Akaniambia Sara, unaona nikaa nacheka.
Wanataka kukuhold kwa hii nyumba usiwahi enda mahali.
Bas. Ile harakati tukiongea Lea sasa kakadogo ka miaka 7 kakaniambia wewe si wa kwanza na wewe si wa mwisho. Hao wengine wote walikuja wakakaa huku na wakapotea. Nikamuuliza kupotea zin.
Wakapotea. Hey.
Nikamuuliza kupotea zin, akaniambia utaelewa tu kikaka. Nikamwambia hapana. Nikasimama ile kustruggle kukimbia nifungue mlango. But ile harakati ya kukimbia after kufika tu hapo sitting nikazimia.
Ai.
Nikaishiwa na nguvu, nikasikia tu mwili imelala. Kulala Tena the same way asubuhi kesho yake sasa. Alarm ikalia tu kawaida 4. 4 naamka najikuta niko kwa bedroom yangu. Nikashtuka nikasema hapana, hii nyumba iko na mambo mbaya.
Kuna vitu haziendelei vizuri.
Nimeamka hiyo 4 bado mwili imechoka, usingizi, yani ni kama mtu hajalala usiku yote. Kama mtu amelala akifanyishwa kazi. Nikapiga sasa magoti nikasema, haki leo Mungu niokoe tu kutoka huku. Ile harakati tena ya kuomba hata sijaanza, ndio watoto wanabisha mlango ile na fujo hadi nashtuka, nikafungua. Kufungua nilikuta he, unafungua mlango unapata macho, unaona macho? Macho, ushaona macho ya nyoka? Macho ya watoto imeturn inakaa nyoka. Nilishtuka nikaanguka chini, ile na struggle kukimbia hadi na nyuma. Miguu imeisha nguvu. Sasa sahii wananionyesha hadi hadharani their real identity. Yeah? Nimeanguka chini na struggle kukimbia. Watoto wananiambia acha kuogopa, juu soon utakuwa mmoja wetu. Nawaambia aje sasa? Nawaambia waache tu niende kwetu, siambii mtu. Sitaambia mtu, wacheni tu niende. Wakaniambia huku Sara, tulikwambia huku ukiingia uendi, njia ni moja tu ya kuenda, either tukukule ama uishi huku, chagua moja. Au wengine wenye walikuwa before you walisumbua wote tukawakula. Mimi kuambiwa hivyo nikalia, napiga nduru, naomba usaidizi, wananiambia acha kupiga nduru. Juu hata hapa hakuna mtu anaweza kusikia. Hapa hakuna mtu atakuja kukusaidia. Nikasikia tu hadi hopes za kuishi sasa zikaisha. Nikaona sasa hapa either nikufe ama sasa niturn hivyo venye wananiambia nitakuwa mmoja wao. Nakwambia nililia. Nikakimbia kuchukua simu nipigie mum, nakuta simu haiwaki na ilikuwa na moto. Simu haiwaki.
Wamekuzuia kuomba.
Yeah.
Saa hii hata contact huwezi piga simu in peace.
Siwezi, siwezi.
'Cause wanajua unataka kuongelelea hizo vitu.
Simu haiwaki, nashindwa sasa nitafanya nini? My only hope ni mama yangu. He, wakanichukua. Unaona sasa hapo nimepanic, yani hata ushaistuka ile yenye hata venye tu wanafanya unakubali. Juu hakuna penye utapotelea, hakuna mahali utaenda. Wakanichukua wakanipeleka bedroom ya mama yao. Sijaingia bedroom ya Madam Lea juu tangu nifike huko aliniambia bedroom yake kuosha atajioshea. Sasa nikasema hiyo time nikadhani ni ile yenye sasa unaona yeye ni married woman. Ile yenye sasa kuna bwana hataki kuoshewa.
Privacy.
Hiyo sikushindanianga sana. Sasa but after sasa kuingia hiyo siku ndio nilijua mbona unaingia bedroom haikai bedroom inakaa, ushaona wachawi? Yeah? Everything is red. Bed sheet, kitanda red, alafu floor inakaa ni kaa iko na damu but damu imekauka, inakaa black hivi, inaenda kukaa black. Nakwambia hiyo siku ndio nilijua my life imeend hivyo.
Huku ni kwa wachawi, wachawi.
Nikaona sasa hawa wameenda kunitoa kafara. Mimi na mamangu na watoto wetu tumepoteanwa hivyo. Eh? Wakanichukua wakaenda hapo center, kuna venye walikuwa wamechora circle
Kwa hiyo room.
Naona skeleton za vichwa zilikuwa zimepangishwa line hivyo, alafu wanarudi Wananiambia usishtuke, hawa ni wenye alikuwa before you, wenye walikataa kutii. Kai. Kai. Hiyo siku nilisikia mwili imefreeze, ile imefreeze hadi macho siwezi kutoa macho yangu penye naangalia. Yeah. Nikawauliza, sasa pia mimi mnataka kuniua? Wakaniambia hapana, tunatakanga watu kama wewe wenye wameamini Mungu na pia kwao kuna venye either wazazi ama mtu wenyu mmoja ameamini Mungu sana. Wewe hatukuui, tunakutumia. Nikawaambia hapana, haki niacheni tu, sitaenda kusema. Unaona ni ile ya kujitafutia kujitetea.
Utaenda kusema vitu umeona.
Yeah. Sitaenda kusema. Sitaenda kusema. Wakaniambia hapa hata si mambo na kuenda kusema. Huku tulikuambia ukiingia utoki, hata ungekuwa bubu huku utoki, as long as umeona. Nikauliza sasa mnataka kunifanyia nini? Wakaniambia tunataka kuwe mmoja wetu. Nikawaambia haki hapana. Maisha yangu yote nilisema sitai abudu sanamu. Sitaipigia sanamu magoti. Wakaniambia hapana, hapa si venye wewe unataka, ni venye sisi tunakuambia. You have no choice, either ufanye ama tukukule. Nikasema sasa hapa mimi nimeisha hivyo. Wakanichukua wakanitoa nguo, walinivuanga nguo zote. Wakaninyoa nywele zangu, madam akachukua akaenda nazo, sijui penye alizipeleka. Nikaachwa hapo nimeketi. Una imagine uko uchi mbele hadi ya watoto, mbele hadi ya bwanake, nimewekwa hapo center, nimekaa tu. Ile yenye hata najaribu kuomba, mdomo nikaa imesiliwa, sijafungwa na kitu but haifunguki, nimenyamaza tu, nimekaa hivi na waangalia.
Maneno itoki.
Naenda yani, naenda hadi kuongea na roho nashindwa, nasikia mwili imechoka, nimeshtuka, sisongi, niko tu hapo. Madam akarudi akakuja na nitasema ni shuka ama kitambaa ya red, ilikuwa na damu na imechorachorwa, akanifunga nayo kutoka kwa kichwa hadi miguu, akanifunika nayo. Wakaanza hiyo maneno yao hizo sasa, kuomba, kufanya hizo mambo zao, ila kati ya kuomba sasa penye nilikuwa nasikia sasa ni kama kuna kitu inatoka ndani yangu. Nasikia kuna kitu inatoka ikiwa inapanda. Najaribu kustruggle yani nijiokoe nashindwa. Nikaenda hivyo nikazimia kabisa. Nikiwa hiyo harakati ya kuzimia, sasa nitasema ni kama ndoto ama nini. Naona sasa nikiwa mahali kuna giza, lakini ni kama kuna watu wamepanga line hivyo. Ni kama kunikaribisha, ile sasa kunikaribisha. Nikaona sasa watoto wakiwa wamekuja pia wao wakiwa uchi, but they are covered in blood, wako na damu kutoka kwa kichwa inamwagika tu. Wanakuja wamebeba nyungu, kwa hiyo nyungu kuna nyama ya binadamu, unaona macho, vidole, alafu wanakuja wananiambia kula hii, kula hii ukuwe mmoja wetu. Nikaambia mimi siwezi.
Utaanza wapi kukula hizi vitu?
Wakaniambia lazima. Sasa ile sitaki, lakini nasikia kuna ni kama kitu inanisukuma nichukue. Si mi nachukua but nikaa kufosiwa. Mkono ikaenda nikachukua, nakumbuka nilichukua kidole ya binadamu nikaweka tu kwa mdomo nakula kama staki. Nikakula, wakaniambia lazima umalize kila kitu iko kwa hii nyungu. Nikakula, nikakulishwa hizo nyama. After kukulishwa hizo nyama, nikasikia tena ni kama sasa kuna kitu ushaisikia kitu inakuingia sasa. Kuna force inaniingia na venye inaniingia ndivyo hadi memory ya akili yangu inakaa nikaa inafutika. Kuna yani nasikia yenyewe kuna kitu nasahau, kuna mambo nasahau.
Kuna venye una feel tu.
Kuna mambo nasahau, kuna kitu inatoka ndani yangu ingine inaingia. Wakamalizana na mimi, wakanichukua, wakanipeleka sitting. Sasa ile kitu nilionanga, ile paka iko na uso ya mtu na miguu za mbuzi ikakuja. Yes, nimelala but naiona na naona pia akina madam na watoto na Mr. Brian. Ikakuja mbele yangu ikaniambia, kutoka leo wewe ni wangu. Kenye nasema ndicho utakuwa unafanya. Ikanichukua unaona ile kushikanisha vichwa, si nilikwambia iko na kichwa ya binadamu uso. Ikanishikanisha vichwa, kunishikanisha hivyo vichwa, kutoka hapo nikasahau, yani nikakuwa mtu nikaa kufungwa. Uko tu hapo zuzu, uko tu hapo umekaa tu, kenye unaambiwa ndio unafanya, yani uko tu hapo. Nikachukuliwa na madam akanipeleka bedroom yangu, akaniambia sasa pumzika, utaanza kazi kesho. Hiyo siku nikalala. The next day asubuhi sasa ndio alarm yangu si inalianga 4. Alarm ikalia kawaida, nikaamka. But the way naamka, akili yangu iko kuna kitu yani na struggle kukumbuka but sikumbuki. Akili yangu iko tu empty. Nikaamka but jukumu za kazi za huko nakumbuka zote zote nakumbuka. Nikaamka nikaenda Mr. Brian kunywa chai yake 5. Nikaenda nikaandaa chai nikamserve akakunywa, but leo hizo siku za nyuma hakuwa ananiongelesha, but leo Akanisalimia, but the way ananisalimia, anainama chini, anashika miguu yangu, anapandisha mikono yake hadi juu kwa uso, ananishika hadi uso, ananisalimia na mimi niko si resist, nakubali tu, nakuta nakubali tu, sikatai.
Amekuongelesha.
Akamaliza akatoka akaenda. Kutoka kuenda juu sasa kina madam wao waamka saa 1, nikarudi wapi? Bedroom. Kurudi bedroom, nikiwa hapo nimeketi, si nakwambia na struggle kuna kitu naona nilisahau. Kuna kitu ilifutwa kwa memory na struggle kukumbuka na sikumbuki. Nikiwa hapo simu ikalia. Kulia, nikaiangalia, naona imeandikwa mom, but na struggle sasa, mom ndio nani?
Yaani wamenifuta memory, walikuwa wamenifuta memory ya kwetu, wazazi wangu, kwenye nimetoka niishi huko. Nikachukua, nikajibu simu, nikaansa, nikaweka kwa masikio. Mamangu akaniita, "Sara, mbona jana hukupiga simu?" Mama alikuwa amezoea nampigia either every asubuhi ama jioni, but jana sikupiga. Na hiyo ilimshtua sana. Akanipigia kuniuliza, "Mbona hukupiga simu?" Enyewe nasikia sauti nishaisikia, lakini sijui ni nani. Washanifuta memory. Nikauliza ni nani. Sasa unaona hiyo harakati ya kuuliza ni nani, mamangu akajua hapa kuna kitu mbaya. Kaniuliza, "Unauliza ni nani? Si mimi ni mama yako?" Kamuuliza, "Mama yangu mgani? Mimi sina mama." Akaniambia, "Sara, ni nini mbaya?" Nikakata simu juu nashindwa huyu ni nani.
Hizi vitu anakuambia hujui.
Lakini nasikia hii sauti nishaisikia mahali, lakini sikumbuki ni ya nani. Nikatoka bedroom, nikaenda nikawash plates enye Mr. Brian alitumia. Nikaanza kupika sasa chai ya familia. Nikiwa napika hapo, wakaamka wakakuja, nikawaserve, nikakunywa yangu, wakakunywa, wakaenda shughuli zao, nikaachwa kitchen. Sasa nikiwa nimeachwa kitchen, naye mama juu sasa vile alinipigia simu akaona kuna
kitu haelewi.
Yeah, hivyo venye nimeongea si mimi. Akapigia anti yangu simu. Kupigia anti yangu simu akamuuliza, "Jana umeongea na Sara?" Akamwambia, "Hapana, Sara hanipigiangi simu." Akamwambia, "Nimempigia leo na venye ameongea hajai niongelesha hivyo, kuna kitu mbaya." Anti yangu akamwambia maybe ni kuchoka ama maybe amekasirishwa na hao watu. Mamangu akasema ni sawa, akasema atanipigia lini? Jioni. Sasa mimi nikiwa hapo, time ikaenda, saa 7 ikafika, nikapika lunch, nikawaserve, mimi nikaenda kushower juu mi nakula once, nikaenda kubath, nikaoga, nikavaa, nikarudi kuendelea na kazi yangu. Jioni ikafika. Jioni kufika, after kupika supper, kuwaserve, juko tunalala by 2. Sasa hiyo masaa hata siambiwi nilale, naona washaanza kunicontrol. Ni mimi naenda tu nalala mwenyewe. Nikiwa nimelala simu ikalia, mama akapiga tena. Kupiga tena naona ni ile namba ilinipigia asubuhi. Nikachukua, nikamwambia, "Si nilikuambia sikujui, mbona unanipigia? Wewe ni nani?" Akaniambia, "Mimi ni mama yako, kwani umenisahau? Ni nini inaendelea?" Nikamwambia, "Hapana, mimi sina mama." Akaniambia, "Hapana Sara, kuna kitu mbaya na wewe." Nikamwambia, "Hakuna, niko sawa, mimi sikujui, tafuta mtoto wako vizuri, mimi si mtoto wako." Nikakata simu. Kukata simu, mimi nikalala. Mama akaona hapana. Najua sasa mzazi ile yenye anasumbuka, anaona mtoto wake hayuko sawa. Mzazi kuna venye tu jua. Anaona mtoto hapana, huyu mtoto hayuko sawa. Akapigia anti yangu simu akamwambia nakuja. Aliendanga na usiku Nairobi, alitravel kutoka Ruiru akuja hadi Nairobi.
Wakae kwa sister yako ndio waamke kukuja.
Yeah, na sasa mama alienda church, alikuwa anaenda, akaenda akaita pasta wao. Akamwambia, "Nataka unisaidie juu mimi mtoto wangu alienda kazi last month alikuwa sawa, but this month kuna venye amechange na mi naona kuna kitu mbaya inaendelea." Pasta, unajua sasa watu wa Mungu hawafichangwi kitu. Pasta akamwambia, "Nimekuwa nikiomba na nimekuwa nikionyeshwa mtoto wako penye yako amefungwa, amefungwa hadi akili."
Kusikia hivyo alianguka na kilio, akashtuka, akashindwa afanye nini. Juu unaona niko mbali. Yeye ako mbali, hata hajui kwenye niko. Yeye alisikia tu nimeenda kazi, akaenda akaambia pasta, "Nisaidie tafadhali, nisaidie niende niokoe mtoto wangu." Pasta akamwambia, "Mimi niliitiwa hiyo kazi, sikuwachi, tunaenda."
Tutaenda.
Wakapanda gari, ilikuanga saa 2 hapo, juu naona mimi nilikuwa nishalala. Wakapanda gari.
Walikuja usiku?
Eh, usiku.
Haya.
Wakapanda gari, pasta pamoja na washirika wengine wawili, wakakuja wakiwa watu wanne. Wakakuja hadi kwa anti yangu, walifika saa 4. Kukuja wakaambia anti yangu, "Juu wewe ndio unajua penye Sara aliandikwa kazi, wewe ndio utatupeleka." Akasema, "Juu saa hii hatuwezi enda, ni usiku, tutaamka nini Kesho yake."
Asubuhi.
He. Mimi na mimi side yangu, unajua ni uchawi pia, wao wakaambiwa nini na shetani zao, kuna kujwa, wajiandae
Kuna kujwa.
Madam, nakumbuka hiyo siku usiku saa 7 alikuja akaniamsha na fujo, akanibeba. Unajua sasa sahii wamenifunga, anafanya tu kenye wananiambia, hakuna kukataa. Ananichukua wakanipeleka ile bedroom ya madamu, wakaanza vitu uganga wao, wakaanza kunifunga ile kunisil kabisa, yenye hata pasta akikuja atashindwa kunibeba juu naona nikibebwa nao uchawi yao yote itakufa, juu uchawi inaendanga ukiwa exposed, wakiexposiwa wanakufa. Sasa wakanifunga hiyo siku walilala wakifanya uchawi yao.
We.
Nao ile side ya mum nao walilala wakiomba. Naona ikakuwa ni kama vita ya maombi na uchawi. Sasa na mimi nikiwa harakati sasa nimezimia. Nikiwa nimezimia penye niko naona giza tupu, lakini nimesimama katikati. Nasikia hii side nasikia sauti ya mama akilia akiniita. Hii side nao nasikia sauti ya ile kitu, nitaita kitu ile paka na half sijui human half animal ikiniongelesha. Sasa nashindwa nisikize nani niache nani, niko tu hapo katikati nimesimama. Kuna giza, nimekaa tu. Wakaganga uganga wao hadi asubuhi, na akina mama wakaomba hadi asubuhi. Wakatoka kwa nyumba ikiwa kitu saa 3. Wakakuja wakaonyeshwa penye anafanyanga kazi, wakabisha gate, kubisha gate, wakabisha wakabisha like 30 minutes haikuwa inafunguliwa. Sasa ndio kale katoto kanakuwa active kakakuja kakafungua gate. Kufungua gate, unajua pasta anaona kenye nyie hamuoni, anaona huyu mtoto ni nyoka. Juu nakumbuka ile time niliwaambia macho yao after kukuja bedroom ilikuwa ya nyoka. Pasta akamwambia, "We nyoka, tupe mtoto wetu turudi naye." Mtoto akawaambia, "Huku mmekuja venye mmekuja hamtoki, tunawakula nyinyi wote, hamwezi shindana na sisi." Pasta naye akamwambia, "Hapana, Mungu naomba ako na nguvu sana, hakuna mahali hata hamwezi muinua hivi na kidole." Ikakuwa hapo wanabishana bishana kwa gate, wakaingia na fujo. After kuingia wakaenda direct hadi kwa nyumba. But before waingie wakaombea hapo nje, wakaomba wakaingia. Kuingia naye Mr. Brian na Mama Lea na Lea wako side ya bedroom wanang'ang'ana kunifunga kabisa nisitoke.
Pastor akaingia, wakaomba, wakaomba, the more wanaomba, the more wanaomba, the more nguvu za wale zinatikizika. Wanaanza kujitoa, unaona Lea ameenda na nyuma, nikaa kuvurutwa. Anavurutwa nikaa hataki kuenda, but anakuta anaenda tu. Wanajitoa, wanajipeleka mbele ya pastor. Madam na yeye hivyo hivyo. But unaona mimi sasa wameniacha bedroom. Na wameniacha sasa na mkubwa wao, nitasema na mkubwa wao ile half human, half animal. Wakakuja wote hapo wanne. Wakaambia pastor, huyu hata mjaribu kumchukua, either aende akiwa maiti ama asitoke huku kabisa. Mamangu nakumbuka alilia akawaambia, mimi siwezi zaa na niombe Mungu wangu na ako uhai na akubali mtoto wangu aende.
Haiwezi.
Haiwezi. Na ukweli maombi ya mzazi hushika. Maombi ya mzazi iko na nguvu. Vile waliomba wakaomba, vitu zilikuwa ndani ya hii familia zilitoka. Unaona, ukaona watoto nyoka inatoka ndani yao. Inatoka kabisa, unaiona ndo hii hapa kando. Yani ilikuwa kitu hatujaiona. Wazazi nao imewashika kabisa. Lakini Mungu naye ni nani? Pastor aling'ang'ana yani akawaombea vitu zilikuwa ndani yao, juu pia wao ni kukontroliwa, zikawatoka. Ikabaki sasa ni mimi wanitafute mahali niko. Unajua kwa kuna bedroom tano. Pastor akaomba, wakaenda wakifungua kila room, wakafungua ya watoto wakakuta siuko, yangu wakakuta siuko, ikabaki hii moja sasa ya madam na bwanake. But pastor kwenda kushika hivi mlango, akasikia kitu iko huku ndani. Yes, ni mzito na venye imenishika, imenikatalia. Akaambia kina mama, hapa sasa
Ni maombi.
nataka muombe bila kufikiria mambo yoyote, kuomba kuomba. Juu kitu tunapigana hapa nayo ni kitu imeshika mtoto wetu na kabisa, ile yenye hata tukakosea hivi kidogo anakufa. So nakumbuka mam walifungua mlango wakaingia, wakakuta nimefunikwa na ile kitambaa niliwaambia ya red, ile ya damu na imechorwa. Nimefunikwa nayo kutoka kichwa hadi miguu na nimelalishwa kwa sako. Mam aliingia, wakati aliingia bedroom hata hakuamini. Hakuamini vile nimefungwa, vile hiyo bedroom inakaa, akaona ukweli mtoto wangu ni kwenda alikuwa anaenda. Wakaingia, wakaomba, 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 wakanifungua kutoka kwa ile kitambaa, wakanilalisha hapo chini sasa. Wananimwagilia holy water, wanaomba. Sasa mimi vile wanaomba, penye nilikuwa, penye niliwaambia naona nasikia sauti ya akina mama, the same way nasikia sauti ya hii kitu. Nikiwa hapo kwa giza, hii side ya kina mama naona kuna mwangaza inataka kutokea, but nitokee na mimi nasikizika, lazima nikubali pia mi kutoka penye niko. Pia mimi niache kuresist, nikubali kutoka. Lakini ile harakati ya kutoka hii nayo unajua imenifunga. Inaniita, inaniambia usijaribu kuenda, ukienda nakuua. Unaona pia bado niko na uoga. So niko tu hapo nashindwa nifanye nini. Nao wakiomba wakistruggle wakistruggle, kitu ikashindwa kuvumilia, ikatokea sasa. Ikajionyeshana. The Time ilitokea tu hivi, pastor akaiambia, "Nimekucommand in the name of Jesus, wachilia mtoto wetu." Mungu si mtu. The moment ilikomandiwa tu hivi, ikaniachilia. Mimi nikiwa pale kwa giza, nasikia sasa mwili inavurutwa na hii side. Hii side pia nimeshikwa, but hii side inaenda ikilegea. Hii side ya hii kitu inaenda ikilegea. Sasa hii side ya kina mama nasikia navurutwa kabisa. Na navurutwa kwenda na juu, navurutwa. Nikaamua hata mimi acha ni struggle kidogo, hii kitu niachilie. Nijaribu hata mimi kujipambania. Nikapambana, nikapambana, at the end ikaniachilia. Nikasikia tu nimepanda, nikaenda tu venye nilikuwa nimezimia, nikaamka. Kuamka niliamka nikiwa nimesweat, natetemeka, hata siongei, nalia tu. After kuona mam, nikashindwa hata kuongea. Hii kitu nayo pastor akapambana nayo kimaombi, akaimaliza. After ameimaliza, akatuchukua mimi na hii familia ya kina Mama Lea. Akamwambia, "Nataka twende na wewe hadi Ruiru kwa kanisa yangu, mkuwe born again. Na hiyo nyumba msirudi. Ikiwezekana mnunue nyumba ingine ama mhamie pahali pengine." Yaani naweza sema hiyo kipindi yangu, hiyo situation yangu ya life ilinipitishia place nilijifunza mambo mingi sana.
So mliokolewa kabisa.
Tuliokolewa, tukaenda, tulilalanga kwa auntie one night. The next day tukaenda tukiwa wote sasa, tukapanda gari hadi Ruiru, tukaenda kwa kanisa, tukaombewa sasa vizuri kabisa, tukaokoka.
Mko kwa kanisa.
Nakumbuka hata Mama Lea hadi wa leo anaishi Ruiru. Alisema hahami huko, anataka kuwa anaenda huko kanisa. Akuwa anakaa karibu na kanisa. Wanaishi huko Ruiru. Nayo mi nayo Mungu akanibariki, nikaendelea kusoma. Kanisa ilinisupport, wakanipeleka university. Ikiwa huko nasomea kuwa teacher. Yeah. So naweza ambia mtu hata kama ni kutafuta kazi, hata upate wapi, before uingie, ichunguze ama ujiulize swali. Usikimbilie kazi hata kama uko na shida aje. Wewe as long as unapata chakula na unapata pa kulala, hiyo ingine acha Mungu akuletee. Usikimbilie venye nilikimbilia.
Na uwe mtu wa maombi.
Na huu unaomba sana juu Mungu huwa haachilii mtu. Eh? Yaani uweke Mungu karibu na wewe na hakuna kitu yako mbaya itaienda mbaya.
Amen. We, acha nikwambie some things mtu akisikia atasikia ni kama mtu ni story tu anafikiria anasema.
Aki si story.
But to be honest, kwa hizi nyumba, most of the homes, vitu mingi zinaendelea.
Imagine mimi hata nikiwa huko university, mi huambia marafiki zangu, nawaambia ombeni, okoka. Eh? Penye mi Mungu amenitoa, hakuna Mungu angeweza kunitoa.
Ni mbali.
Hadi saa hii ningekuwa nimefungwa. Saa hii watu wetu ningekuwa nimewasahau. Mnasikia mtu alienda kazi hajairudi. Mtafuteni. Maybe kuna kitu mbaya ilimfanyikia. Eh? Msikubali kusema ati alienda akapata pesa akanyamaza. Eh? Ati alienda akaomoka akanyamaza. Tafuteni mtu wenyu.
Eh, juu inaweza kuwa ameshikwa mateka huko na nyinyi mnafikiria alinyamaza.
Huku nje si kuzuri. Kai, mi penye Mungu amenitoa haki.
So Sara, unaweza ambia watu wa young nini?
Naweza ambia watu wa young, heri kazi yako ya kujiandika. Unaona hii kazi ya nje mingi, yes, ni mzuri, lakini si zote.
Au wenye wanakuandika ndio wakuandike, hiyo pesa wako nayo hujui kwenye wametoa. Usisikie mtu anakulipa ati 20K, 10K, wewe uruke ukimbilie. Jiulize swali kwanza, hiyo 10K ananilipa ametoa wapi? Ndio afikie hapo penye amefika, amefika aje? Heri kazi yako hiyo hiyo yenye yako umeweka kidogo inakupea pesa yako kidogo, tosheka na hiyo. Juu mtu huanza chini akikuja juu, usitegemee kuenda uanze juu mara moja. Eh? Anza chini enye hata ukiwa huko juu usemange hii ni jasho yangu. Usemange huyu ni Mungu wangu alinitoa hapa. Nilianza na melon. Ikaenda hivyo nikaeka nini kubwa ya matunda. Eh? Nilianza kuuza mandazi, nikaenda hivyo nikaeka hoteli. Wacha kukimbilia hizi pesa mingi mingi haki. Na uweke Mungu karibu na wewe sana. Na hivyo tumesema mtu wenyu usiseme alienda akapata pesa ati akanyamaza. Tafuteni watu wenyu jamani. Hawa watu labda hata wanasuffer in silent. Ni venye hawezi sema.
Wow. Sawa sawa, mi nashukuru God at least ulifunguliwa and now you are doing okay. Kanisa nayo imeamua kukusupport fully. So thanks sana kwa kuongea, you educate us, mimi included. Unajua hii story haikuangi all about other people, hata mimi I learn from them. So thank you so much, ubarikiwe na God aendelee kukuzidishia, maana you've been through too much as a young lady, na God najua atakufungulia milango zote, umalizie campus na upate job.
Amen.
Aya, shukran sana.